Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikwambie iliyo kweli kwa mujibu wa neno la Mungu. Yesu Kristo alikataliwa ili wewe na mimi tuweze kukubalika machoni pa Mungu. Kwa sababu ya hatia ya Adamu wa kwanza, ulimwengu mzima ukachukua hatia na maovu, na ndivyo jinsi tulivyokuwa tukionekana mbele za Mungu kabla ya kumpokea Yesu Kristo. Lakini tulipompokea Yesu Kristo, kwa sababu ya kile alichokifanya msalabani, maandiko yanazungumza alizibeba dhambi zetu zote juu ya mwili wake na kuzigongomelea msalabani. Manake kwa sababu ya makosa yetu ilitakiwa kila mtu ayafie makosa yake. Dhambi ilikuwa inadai mauti, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini ukiangalia Mungu kwa sababu ya pendo lake analionyesha pendo lake kwetu sisi, sawasawa na kitabu cha Warumi sura ya 5, wakati bado tukiwa tungali wenye dhambi, anamtuma Yesu Kristo, anakuja ulimwenguni, aliye Mungu kweli, aliye mwanadamu kweli, kwa sababu dhambi ilikuwa inataka mwanadamu mwenyewe ailipie gharama, ailipie adhabu ya dhambi, na adhabu ya dhambi ilikuwa ni mauti. Maanake mauti ilikuwa inadai uhai, palikuwa panatakiwa imwagike damu, na kwa sababu ndani ya damu ndimo mlimo na uhai. Yesu Kristo anakuja kama mwanakondoo wa Mungu, anakuja kwa ajili ya kuzibeba dhambi zetu, ili sasa mimi na wewe tuhesabiwe mbele za Mungu haki kwa njia ya imani, sio tena kwa ajili ya matendo, kwa sababu kitendo Yesu alichokifanya cha kumwaga damu yake na kufa na kufufuka, na alipofufuka, maandiko yanazungumza ndipo imani yetu ilipoanza. Kwa hiyo kutokea hapo sasa, mtu wa Mungu, tunapewa access ya kuhesabiwa haki mbele za Mungu kwa sababu ya kile Yesu alichokifanya msalabani. Maanake alishalipia gharama ya dhambi, na maandiko yanaenda mbali, yanasema akalipa na fidia ya nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuonyeshe mfano huu, naamini unaelewa kisa cha Baraba ambaye alikuwa ni mtu mnyang'anyi na alifungwa kwa sababu alistahili adhabu, alistahili kukaa katika kifungo kwa sababu ya makosa aliyoyafanya. Lakini anakuja mtu mwenye haki ambaye ni Yesu Kristo. Walipomshitaki na kumtuhumu ya kwamba mtu huyu ana hatia, Pilato alipomchunguza Yesu Kristo anasema sioni hatia juu ya mtu huyu mwenye haki. Manake anatangaza mbele za watu kwamba huyu Yesu Kristo wa Nazareti mnayetaka afungwe na mimi ni mhukumu kifungo, sioni hatia ndani yake. Lakini angalia kinachofanyika, anawekwa Yesu Kristo, anawekwa na Barnaba. Pilato anauliza nani afunguliwe? Watu wanasema afunguliwe Barnaba na Yesu auawe. Lakini hicho kitu kilichofanyika kilikuwa ni ili kutimiza neno, na maandiko yanasema wazi kabisa, kuna mmoja wa viongozi alitabiri, alizungumza pasipo kujua, anasema maana yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya wengi. Kwa hiyo Yesu anaingia mahali pa Barnaba, anaingia mahali pa ulimwengu. Kumbuka maandiko yanasema Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo maanake Yesu aliingia sehemu ya ulimwengu, na ninapozungumza sehemu ya ulimwengu ninazungumza sehemu ya mimi na wewe. Akayachukua makosa yetu, akachukua ghadhabu ya sisi akina Barnaba, akachukua hatia ya sisi akina Barnaba, akachukua mahali petu sisi akina Barnaba, na sisi akina Barnaba tukatolewa kwa njia ya neema. Manake Barnaba hakustahili kutoka kwa sababu ya makosa aliyokuwa ameyatenda, na alistahili kufungwa kwa sababu alionekana akiwa mwenye hatia. Lakini Yesu asiyekuwa na hatia, mwenye haki wa Mungu, mtakatifu, na maandiko anasema alipoonekana na umbo kama mwanadamu alijinyenyekeza, naam hata mauti ya msalaba. Manake Yesu alinyenyekea akaingia mahali ambapo mimi na wewe tulitakiwa tuingie. Mitume wanazungumza, ukisoma habari za Mtume Paulo kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 26, anazungumza kwenye ule mstari wa 18, anasema uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Yesu anamwambia Mtume Paulo na kutuma uende ukawafumbue watu macho, waone nini? Wauone msamaha niliyowapa, waone jinsi nilivyowarehemu, ili waupate urithi miongoni mwao pamoja na wale ambao wametakaswa kwa kazi ya msalaba niliyoifanya. Mtu wa Mungu, Ninakutangazia kwa ujasiri kabisa, Yesu Kristo alishakusamehe pale msalabani. Kazi yake ya msamaha ilikupa ondoleo la dhambi, na maandiko yanasema damu yake ni damu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi la walio wengi, ni pamoja na wewe. Kwa kazi yake ya msalaba Yesu Kristo amekupa kukubalika machoni pa Mungu. Kwa kazi yake ya msalaba Yesu Kristo amekupa ondoleo la dhambi. Kwa kazi yake ya msalaba amekupa kibali machoni pa Mungu na machoni pa watu wote, katika damu Yesu Kristo wa Nazareti. Inuka kwa ujasiri, maana unao msamaha wa dhambi, maana unalo ondoleo la dhambi. Na ondoleo la dhambi Yesu Kristo amelifanya pale msalabani. Alikuondoa mahali ulipokuwa unastahili. Ulistahili we mauti, ulistahili hukumu ya Mungu, ulistahili ghadhabu, ulistahili moto wa milele. Lakini Yesu Kristo anakuja, anakaa mahali ambapo wewe ulistahili kukaa, anakaa mahali pa mauti ambapo wewe ulistahili kukaa, ili sasa ufaidi uzima wa milele ndani yake Yesu Kristo, upate kufaidi kila kinachokuja na wokovu na kazi ya msalaba ambayo Yesu Kristo aliifanya pale msalabani. Ujue hilo wakati wote ya kwamba unao msamaha wa Kristo na wewe ni mtu upendwaye sana na Mungu. Mungu anakupenda, amekupenda upeo, na alianza kukupenda tangu siku ile ulipoasi kwa njia ya Adamu pale bustani ya Edeni. Na kutokea hapo Mungu akaendelea kukupenda, hajawahi kukuchukia, na anaonyesha pendo lake kwako hata wakati ulipokuwa mwenye dhambi. Tulipokuwa wenye dhambi, analifunua pendo lake lisilokuwa na mwisho kwenye maisha yetu kwa kumleta Yesu Kristo afe kwa niaba yetu, ili sasa tupate kuhesabiwa haki mbele zake kwa njia ya imani. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Be blessed in the mighty name of Jesus Christ. Amen.